Mwezi wa Agosti umeanza kutia wengi kiwewe huku visa vya virusi vya korona vikizidi kuongezeka, hali ambayo Wizara ya Afya imesema huenda ikazidi kuzorota, kwani watu wanachangia ongezeko hilo wakiendelea kutozingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Daktari Rashid Aman amesema Wakenya wengi wamekosa kuvalia maski wakiwa sokoni na maeneo ya umma. Vilevile kuna baadhi ya Wakenya ambao wanatupa barakoa kiholela holela.
Health experts have determined that viruses and germs may remain attached to these disposed masks for various periods of time. Those who pick such discarded masks, particularly our children, are at risk of infections. There is also the danger of infection by those who come into contact with face masks blown by the wind.
Haya yanajiri huku watu 605 wakipatikana na virusi vya korona katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita na kufikisha visa vya ugonjwa huo nchini 23,202.
Amongst these 605 positives being reported today, 582 are Kenyans and the remaining 27 are foreigners who are residents in this country. 401 are males, 204 are females. The youngest is a 2-month-old infant. The oldest is 99.
Watu 587 wamepona ugonjwa huo na kufikisha jumla ya waliopona kufika watu 9,327.
And that contact tracing then, being a very cost, resource intensive exercise, would largely be aimed at identifying the vulnerable groups so that this could be protected against the ill effects of the virus. There is a lot of panic in the general public and everybody wants a test. And the value of testing, as someone is asking. And basically, the targeted testing is not going out to the public and testing the mass testing that we've been doing. It will tell you that our priority mainly is the patient who presents with symptoms, so that we're able to manage that patient appropriately, having known the appropriate diagnosis.
Hata hivyo, watu wengine 6 wameaga dunia na kufikisha idadi ya waliofariki kufikia sasa 388. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.